Bila shaka umekuwa na siku njema kabisa, nasi humu ndani tuko salama na tunakukaribisha sana katika jambo la leo la Septemba 8 mwaka 2025. Langu jina ni Esther Chilato.
Nami ni Irene Kishiwa. Kati ya yale mengi yatakayosikika hapa ni pamoja na haya yafuatayo.
Jambo la leo.
Unakaa na bando lako, ikifika masaa 24 au siku 7 bando lako halijaisha, maskini ya Mungu wanachukua. Mnajua bando linaenda wapi? Maana yake huu umekuwa ni wizi halali kabisa katika nchi hii ambao watu hawawezi kuhoji.
Yanga ni klabu kubwa Afrika. Imefanyika tathmini na wataalamu ambao tuliwaamini. Yanga thamani yake haitolewi tu na mtu mmoja, zaidi ya miezi 3 watu wanafanya tathmini kwenye kila details. Tumekuja na thamani sahihi.
Jambo la leo.
Unaweza kufuatilia jambo la leo kupitia tovuti yetu kwa kuandika www.jambofm.co.tz.
Na jambo la leo linaanzia hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Katika baadhi ya jamii, ulemavu huonekana kama kikwazo hasa katika sekta ya elimu, lakini imekuwa tofauti kwa Mwalimu Jenifa Mlema wa shule ya sekondari Dodoma, ambaye licha ya kuwa na ulemavu wa macho ameendelea kuwa nguzo imara katika kufundisha somo la lugha ya Kiingereza kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Gideon Gregory kutoka Dodoma amemtembelea Mwalimu Jenifa na kufanya mazungumzo naye ya kina kisha kuandaa simulizi hii.
Safari ya Mwalimu Jenifa katika shule ya sekondari Dodoma ilianza mara baada ya kuhitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambapo anasema suala la uaminifu lilikuwa ni fumbo kubwa hususan kwa wanafunzi.
Kwanza walikuwa hawaniamini, hawakuamini kabisa, sio tu wanafunzi, everywhere unavyoingia tu kazini, kwa sababu yani mimi nimekuja ni mwalimu, kila mtu anajiuliza utafundishaje, itakuwaje, utatumia njia gani? Sawa. Kwa hiyo nilichopata changamoto kwanza ni kwanza kuwin trust ya watu, alafu ndo uje win trust ya wanafunzi, alafu ndo uje ufanye kazi. Sio rahisi sana. Unaweza ukawa unafundisha mwanafunzi anatoka, ukimwambia kwa nini unatoka, anakuuliza kwani umenionaje? Umeona? Au ukampa exercise unataka kuja kumark, kwa sababu mimi huwa namuita mbele moja moja, naambia nisomee, afu ndo nasaisha. Anachukua daftari la mwenzie, anakwambia nimefanya, kumbe anafanya daftari la mwenzie. Kwa hiyo nilipata hizo changamoto na sasa hivi ninajua jinsi ya kuzi overcome.
Aidha, anasema kutokana na changamoto hizo, ujio wa teknolojia mpya umekuwa mwanga kwake katika kuhakikisha anakabiliana nazo.
Ukishaona kwamba una wanafunzi wadanganyifu, wewe unaweza ukatengeneza trust kwa wanafunzi wachache tu. Hiyo ni out of technology, eh? Ukamuita kwa mfano Shania, njoo utakaa na mimi hapa. Akija mwanafunzi ukamwambia, especially mimi nachukuaga wa kombi nyingine, au naweza hata nikamchukua wa O level, so wanaogopa watoto wadogo, wanajua ataenda kumtangaza. Kwa hiyo unamwambia, hebu nisomee hili jina, huyu ni let's say Nacha Adam. Aya, na huyu aliyeniletea ni nani? Mwajuma. Anaambia no, this is not your exercise, unarudi. Lakini in technologically sasa, through this phone of mine, naweza nikaamua kuna application inaniambia, yani nikifika nikimulika kama napiga kamera hivi, inanisomea jina la mwanafunzi.
Baadhi ya wanafunzi wanasema Mwalimu Jenifa ni miongoni mwa walimu wanaoheshimika na kupendwa kutokana na mageuzi aliyoyafanya shuleni hapo, hususan kwenye somo hilo la lugha.
Ukiangalia hata matokeo yote ya nyuma ya kwenye somo la language, tulikuwa tuna fail, tulikuwa tunaamini kwamba language is very difficult subject, but when madam comes, kiukweli yani tumeimprove sana. Hata ukiangalia matokeo ya mwaka jana nadhani NECTA, yani wametusua.
Matokeo ambayo tulikuwa tunapata zamani, tulikuwa tunapata grade F nyingi sana, but for now mpaka tunaweza kupata grade A kutumia tekniki zake mbalimbali.
Ni madam ambaye ni zaidi ya mwalimu, ni kama mzazi.
Mwalimu huyo anasimama kama taa ya matumaini, akionyesha kuwa elimu, bidii na imani vinaweza kuvuka mipaka ya mwili.
First of all, namuombaga Mungu asinifanye nikawa juu. Yani unajua ukijiona uko juu sana hutopata time ya kujifunza. Kwa mimi siku zote huwa najifunza every day. That's why mtu akiniita nataka kufanya kazi na wewe, I quit all my stuff. Naacha, namsikiliza kwanza yeye, kwa sababu najua kupitia yeye kuna kitu nitajifunza. Unaona kama leo kupitia nyie I learned kwamba watoto wamesema mimi ndo Nimefanya mapinduzi ya language huko.
Makamu mkuu wa shule utawala katika shule ya sekondari Dodoma, Efrasia Kiowi, anasema shule hiyo ina walimu wawili wenye ulemavu wa macho, ambapo licha ya changamoto hiyo bado utendaji kazi wao hautofautiani na wengine.
Unajua kuna watu wengine wakishakuwa labda na shida au tofauti za hivyo, huwa wanachukulia ndio kama kijisehemu cha kuficha makosa yao, kufanya vurugu za hapa na pale, kutokutimiza sheria. Lakini kiukweli wao ni walimu ambao wanatimiza sheria za shule. Hata wanapotaka kutoka huwa mara nyingi wanakuja kwangu na anaomba ruhusa ya kutoka, anaomba ruhusa na yule anayemsindikiza, na sio watu ambao wababaishaji wala nini. Yaani hata siku akikupigia simu, mwalimu, leo naumwa sijisikii vizuri, unajua kabisa kweli anaumwa, kwa sababu sio tabia yake ya uvivu au utoro au kutokufanya kazi.
Kwa mujibu wa matokeo ya sensa mwaka 2022 yanaonyesha kuwa asilimia 11.2 ya Watanzania wenye umri wa miaka 7 na zaidi wana aina fulani ya ulemavu, ambapo kiwango cha ulemavu kinatofautiana kati ya mkoa na mkoa, huku mkoa wa Shinyanga ukiwa na kiwango kidogo cha asilimia 8.8 ya watu wenye ulemavu, ambapo mkoa wa Kilimanjaro una kiwango kikubwa cha asilimia 15.3. Kutoka Dodoma, Gideon Gregory, Jambo FM.
Kwani mwalimu wa language kwanza umemsikiliza na wanafunzi.
Mwalimu yuko vizuri. Mwalimu Jennifer. Sio mwalimu bwana, madam.
Madam Jennifer.
Madam Jennifer, Madam J.
Umesikia kwanza kile Kienglish cha watoto?
Lakini hapa partner kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza, kwa sababu kuna hata sisi ambao tuna viungo vyote tumekamilika, bado kuna baadhi yetu ni wavivu wa kufanya kazi, kujishughulisha. Lakini huyu dada licha ya mapungufu aliyokuwa nayo, lakini bado tunaona ni kiungo kwa taifa hili.
Kabisa.
Anaweza kufundisha watoto lugha ya Kiingereza na watoto wamekubali kile ambacho anakifundisha kwao. Nasema ufaulu umeongezeka.
Na kizuri zaidi ni mwalimu ambaye anafuata sheria, taratibu na kanuni zote, lakini kuna sisi ambao tuko vizuri kabisa.
Kama kawaida. Wavunja sheria. Hivi unaonaje team JLL tukamtafuta Mwalimu Jennifer akatufundisha Kienglish na sisi jambo la leo likawa la Kienglish.
Ndugu yangu kabisa, tumtafute. Tuanze kusoma jambo la leo kwa Kienglish.
Kwa Kienglish.
Haya, sasa ni Tabora ambapo tunaelezwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha National Reconstruction Alliance NRA Hassan Almas ameahidi kufanya mageuzi makubwa mara tu atakapopata ridhaa ya kuongoza nchi, huku akisisitiza kuwa ndani ya siku 30 za kwanza za uongozi wake ataanza kushughulikia changamoto zinazowakabili wananchi katika sekta muhimu za kijamii na kiuchumi. Miongoni mwa maeneo aliyoyataja ni sekta ya mawasiliano, ambapo ameahidi kuyabana makampuni ya simu za mkononi, akilenga kuhakikisha wananchi hawapati tena malalamiko ya kuibiwa vifurushi vya internet, yani bando, kama ambavyo tumezoea wanapojiunga kwa matumizi yao ya kila siku, hali ambayo imekuwa ikiwaletea kero kubwa kwa muda mrefu. Taarifa kamili na Pasco Tuliano.
Leo ni siku ya pili tangu chama cha National Reconstruction Alliance NRA kuanza kumwaga sera zake katika kampeni za uchaguzi ndani ya mkoa wa Tabora, ambapo wilaya zaidi ya 4 tayari zimefikiwa na kusikiliza sera za chama hiki.
Siku Mungu akapenda na nyie mkahamasika na utashi kupitia Mungu huyu huyu mkanipa mara pa ndo mimi. Siku hiyo nawaambia rais ambaye ndo Mungu akipenda niwe mimi, picha yangu msiweke kila kona, zinawatisha watu.
Akihutubia wananchi wa Tabora Manispaa, mgombea huyo wa NRA katika nafasi ya urais ndugu Hassan Almas amesema endapo atapewa nafasi na kuchaguliwa kuwa rais, miongoni mwa vipaumbele vyake itakuwa ni kushughulikia kile alichokiita kwamba ni wizi unaofanywa na makampuni ya huduma za simu katika vifurushi vya matumizi.
Tunaibiwa mabando ya simu na mitandao, wamefanya wizi huu umekuwa halali. Naomba niwaambie wizi unavyokuwa, na mimi nasema wizi huu ndiyo mwisho mwaka huu. Maskini ya Mungu, wazazi wetu vijana, kina mama wanatumia hela yao halali, ananunua bando. Akishanunua bando, wale wenye mtandao wanampa masharti ya kutumia. Yaani umenunua unapewa na masharti masaa 24 au siku 7 au mwezi mmoja, yaani wanakupa na masharti. Sasa sikiliza, unakaa na bando lako, ikifika masaa 24 au siku 7 bando lako halijaisha, maskini ya Mungu wanachukua. Mnajua bando linaenda wapi? Na maafande Wanaibiwa sisi wote, na wao wanatumia mabando. Tunashindwa kwenda kushtaki kwa sababu wao wenyewe wanaibiwa. Maana yake huu umekuwa ni wizi halali kabisa katika nchi hii ambao watu hawawezi kuhoji. Sisi tunasema hivi, mwisho wa wizi huu ni tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka huu.
Katika hatua nyingine, ndugu Hassan Almas amesema ndani ya siku 30 baada ya kupewa ridhaa ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ataondoa utaratibu wa ndugu kulipia gharama za kuchukua maiti za ndugu zao katika vyumba vya kuhifadhia maiti.
Maiti hatodaiwa deni lolote, bali atapata stara kwa heshima ya dini yake na watu wake. Maiti marufuku kudaiwa wakati wa sisi mkitupa madaraka. Maiti inadaiwa, inazuiliwa kwamba inadaiwa. Maiti asiyesema, maiti hajui maji, maiti hajui njaa, maiti hana kodi, maiti hana uwezo wa kusimama wala kuhoji, anadaiwa. Tunasema sisi hii itakuwa mwisho, maiti hatodaiwa wakati wa uongozi wetu mkitupa katika nchi.
Kutoka hapa 99.7 Tabora, mimi ni Pasco Tuliano, Jambo FM.
Hapa tunaibiwa na hatujui.
Lakini wizi huo mwisho tarehe ngapi?
Tarehe 29 Oktoba.
Oktoba.
Ila sera.
Na sisi bwana tulishamwaga sera zetu.
Si tumeshamwaga sera zetu.
Siku ya Ijumaa tulishaweka sera zetu. Bila shaka tumia tu bidhaa za Jambo. Mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia kufanya kampeni ya kuzindua sera na kuzinadi sera za chama hicho katika mkoa wa Singida Septemba 9 mwaka huu, ikiwa ni kuelekea kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu Oktoba 29 mwaka huu, kama anavyoeleza Saulo Steven.
Taarifa hiyo imetolewa na katibu wa itikadi, siasa na uenezi mkoa wa Singida, Elfasi Emmanuel Lwanji, wakati akizungumza na waandishi wa habari mkoani hapa katika viwanja vya Bombardier, eneo ambalo linatarajiwa kufanyika mkutano huu wa kampeni za mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika mkoa wa Singida.
Ndugu zangu wana Singida, nachukua fursa hii kuwaalika kuhudhuria mkutano mkubwa kabisa wa kampeni za Chama cha Mapinduzi. Kesho tarehe 9 ni mkoa wetu wa Singida. Mama yetu Samia Suluhu Hassan atapokelewa pale Manyoni, viwanja vya Manyoni wanaita viwanja vya lami au soko la kuku. Mapokezi, maandalizi yameandaliwa vizuri kabisa. Daktari Samia Suluhu Hassan atapokelewa pale, atazungumza na wana Manyoni, atazungumza na wana Itigi. Hivyo tunawakaribisha watu wote wa Manyoni, Itigi na viunga vyote vya wilaya ya Manyoni waweze kuhudhuria mahali pale, na mapokezi yatafanyika saa 2 asubuhi na baada ya hapo saa 4 atakuwepo pale Ikungi. Hivyo tunawakaribisha wana Ikungi wote waweze kuhudhuria mkutano mkubwa utakaofanyika pale viwanja vya stendi Ikungi. Karibu tumsikilize, tusikilize ilani ya Chama cha Mapinduzi. Daktari Samia Suluhu Hassan atanadi pale ilani ya Chama cha Mapinduzi ili tuweze kumsikiliza anataka kufanya nini kwa miaka 5 ijayo ya 25 mpaka 30. Ndugu zangu, tunawakaribisha sana. Na baada ya hapo kubwa lao ni mkutano mkubwa utakaofanyika kwenye viwanja vya Bombardier hapa hapa mkoani Singida. Tunawakaribisha wana Singida tuweze kuhudhuria mkutano mkubwa wa kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida. Hivyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ataongea na wana Singida, atawanadi wagombea hapa wote, wagombea wa udiwani, wagombea wa ubunge, na yeye pia atajinadi mahali hapa. Tunawakaribisha wana Singida tuweze kumsikiliza.
Kutoka hapa mkoani Singida, Jambo la Leo, mimi ni Saulo Steven, Jambo FM.
Katika hatua nyingine, kanisa la Deliver Hope for All Nation lilopo Nyanende, manispaa ya Shinyanga limefanya ibada maalum ya kuliombea taifa na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Oktoba. Katika kuliombea taifa, ibada hiyo pia imelenga kuhakikisha uchaguzi huo unakuwa wa amani, haki na usawa.
Askofu mkuu wa kanisa hilo Nabii Ayub Mwakibinga amesema lengo la ibada hiyo ni kuliombea taifa kuendelea kuwa na amani zaidi na uchaguzi uweze kufanyika kwa amani na utulivu.
Tunalileta taifa hili mikononi mwako Bwana, simama mwenyewe na utende jambo kupitia uchaguzi mkuu wa mwaka huu unakwenda kufanyika mwezi ujao.
Tulikuwa na maombi ya kufunga tangu tarehe 1 mwezi wa 8 na tumehitimisha leo tarehe 7 mwezi huu wa 9. Maombi haya madhumuni yake ilikuwa kwa ajili ya kuombea juu ya uchaguzi mkuu ambao unakuja mwezi wa 10 tarehe 29. Kwa nini tumefanya maombi? Kwanza sisi ni wazalendo, ni watu ambao tunalipenda taifa letu, kwa tukaona kwamba hebu tuingie kwenye maombi, lakini pia kulingana na rumors mbalimbali ambazo tunaweza kuzisikia kwa njia ya mitandao, zingine ambazo zinaashiria kabisa kwamba hazina maudhui mazuri Juu ya taifa letu la Tanzania. Tukaona tuingie kwenye maombi na tulitumia kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari wa 14. Tangu tumeanza maombi haya, nitoe wito kwa watu mbalimbali, haswa wanaopenda amani. Naomba sana kuweza kuilinda amani tulionayo katika taifa letu la Tanzania. Ikipotea amani hii, uwe na uhakika kwamba hata hapo ulipo hapata kalika.
Akizungumza kwa niaba ya mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Shinyanga, wakili msomi Julius Mtatilo, afisa elimu taaluma manispaa ya Shinyanga Richard Makoye ametumia nafasi hiyo kulipongeza kanisa hilo katika kulikumbusha taifa kutunza amani na kutimiza wajibu wao kwa kupiga kura.
Tumefarijika sana kwa ajili ya tukio zuri lililofanyika na kanisa hili. Tunampongeza sana Baba Askofu Ayubu Mwakibinga pamoja na waumini wote na uongozi wote wa kanisa hili, kwa sababu wao wameungana na juhudi za serikali yetu kuombea amani, kuombea uchaguzi. Bado wameendelea kuwakumbusha waumini pamoja na wananchi wote walinde amani na wahakikishe wanatimiza wajibu wao wa kupiga kura na tupate viongozi sahihi. Kila mtu kwa imani yake, kwa nafasi yake, aone namna ya kuweza kuchukua hatua kuungana na serikali katika kuhamasisha, lakini pia kuombea amani, zoezi la uchaguzi likamilike kwa amani.
Na hawa ni baadhi ya waamini wa kanisa hilo.
Kwa haya maombi ya kuombea uchaguzi, kwa kweli namshukuru Mungu, namshukuru sana pia askofu kwa ajili ya maono haya aliyoyatoa kwetu sisi. Pia nawaasa Watanzania wenzangu, waumini wenzangu, makanisa yote ya Shinyanga na mikoa mingine kwa ujumla, tuungane kwa pamoja kuombea uchaguzi wetu, amani ya Tanzania, viongozi wetu ambao tutakwenda kuwachagua waje watufanyie kazi ambayo ilo ni nzuri zaidi.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumefanikisha. Kama mwananchi, nina wasia wananchi wenzangu kwamba amani ndio kila kitu katika nchi yetu. Kwa ninaomba tuzidi kudumisha hii amani ili kusudi mambo ambayo yale Mungu ametuandalia tupate kuyaona. Wachungaji wote wa Tanzania, naomba tuungane kwa pamoja kuendelea kuiombea amani katika nchi hii.
Ibada hiyo maalum ya kuliombea taifa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 iliyofanyika Jumapili ilitanguliwa na maombi ya kufunga kwa siku 38.
Haya, jambo la kimataifa. Waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, amewaonya tena wanamgambo wa Kipalestina wa Hamas kwamba watashambuliwa vikali kama hawatowaachia mateka wanaoshikiliwa na kuweka chini silaha zao. Akizungumza kuelekea operesheni ya jeshi la ardhini dhidi ya jiji la Gaza, Katz amesema kundi hilo litasambaratishwa iwapo halitatimiza masharti yaliyotolewa. Serikali ya Israel inaendelea kutanua operesheni yake ya kulitwaa na kulikalia jiji hilo licha ya ukosoaji mkubwa kutoka ndani na nje. Muda mfupi kabla ya hatua hiyo kuchukuliwa, Rais wa Marekani Donald Trump ameionya Hamas kukubali mpango wake wa amani ambao unajumuisha matakwa ya Israel na kuachia mateka wote waliosalia mikononi mwao. Trump amesema Israel tayari imeridhia mpango huo na kwamba ni wakati wa Hamas kufanya hivyo. Na muda mfupi baada ya onyo hilo, Hamas walisema wako tayari kukaa katika meza ya mazungumzo.
Tunakamilisha jambo la leo kwa jambo la michezo. Meneja kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema klabu hiyo ni kubwa Afrika baada ya kufanyiwa tathmini na wataalamu walioaminiwa na klabu hiyo. Amesema tathmini hiyo imefanyika kwa muda wa miezi 3 katika kuhakikisha wanapata thamani halisi ya klabu na kuwataka mashabiki na wapenzi wa Yanga kununua tiketi mapema ili kuepukana na bei zisizo halali.
Yanga ni klabu kubwa Afrika. Imefanyika tathmini na wataalamu ambao tuliwaamini. Yanga thamani yake haitolewi tu na mtu mmoja. Zaidi ya miezi mitatu watu wanafanya tathmini kwenye kila details. Tumekuja na thamani sahihi kwa wakati sahihi. Haijatolewa na mtu yoyote, imetolewa na watu wataalamu wabobevu ambao tuliwapa hilo jukumu la kutafuta value ya club. Tunavyosema Yanga inafanya mabadiliko sahihi ya uendeshaji, hizi ndio hatua ambazo waandishi inabidi mzitazame. Angalieni stage ambazo Yanga wanakwenda nazo. Now we are talking about 100 billion, tunakwenda sasa kutafuta wawekezaji, na katiba yetu imeelekeza wawekezaji wanaanzia wangapi? Watatu. Huwezi kuja peke yako kukataa kuwekeza Young Africans Sports Club. 51 zinakuwa za wanachama, 49 za wawekezaji. Na ndio maana tumewasisitiza wanayanga wanunue tiketi mapema. Unajua, unaponunua tiketi mapema unaepushana na kadhia ya kulanguliwa tiketi. Tiketi umetangaza mzungu ni shilingi 5,000, ukichelewa kununua unawapa nafasi walanguzi wanunue nyingi, alafu wakupige wewe siku ya mechi.
Aidha, amewataka mashabiki kupuuzia video inayosambaa mitandaoni ikionyesha akitoa kauli ya katazo kwa shabiki yoyote kutoruhusiwa kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa bila kuwa na jezi na kusema ilikuwa ni ya miaka 2 iliyopita. Klabu ya Yanga inatarajia kufanya kilele cha wiki ya mwananchi Ijumaa ya Septemba 12 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Haya, nje tusubiri hizo shamra shamra.
Lakini kumbe hata na sisi inawezekana kuwa wawekezaji. Wawekezaji kuanzia watu watatu, kwamba wewe mwenyekiti, makamu, alafu tunamchukua na mpiga picha wetu. Tunakuwa watatu.
Au tumchukue na mjumbe Mina pale.
Yule mtesi.
Yule mtesi atatuharibia shughuli yule.
Atatuangusha.
Haya, tunashukuru sana kwa kuungana nasi mpaka wakati huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Esther Chilato.
Nami ni Irene Kishiwa, tunakutakia jioni njema.